Naam, nawasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hii ni Sauti ya Watu kutoka MLAC Air TV, na mimi msomaji wako ni Adam Masunga na kusogezea ambacho unapaswa kusikia. Ikiwa katika mkoa wa Kigoma huko tarehe 19 ya mwezi huu wa 12 kuna tukio ambalo linahusisha majambazi kupola zana za wavuvi ikiwemo injini tatu na simu. Hivyo basi kamanda wa jeshi hilo James Manyama wamefanikiwa kuwakamata waliohusika katika dhoruba hiyo, na mpaka sasa wakiwa katika doria ya kutafuta miili ya watatu walioangukia katika maji katika ziwa Tanganyika.
Baada ya kurushiana risasi kwa muda mrefu kati ya polisi na majambazi hao, majambazi wawili waliweza kupigwa risasi na kujeruhiwa wakiwa ndani ya mtumbwi. Baada ya hali hiyo kujitokeza, majambazi watatu walirukia ndani ya maji wakiwa na silaha za kivita na kuzama. Aidha, katika majibizano hayo askari polisi na majambazi, baada ya kuwa wamezama, ndipo askari wetu waliweza kuwadhibiti wale majambazi waliokuwa wamebaki kwenye mtumbwi na kuweza kuwakuta na vitu mbalimbali ambavyo walikuwa wamepora. Katika upekuzi huo zimekutwa simu mbalimbali walizokuwa wamepora watu, injini tatu, mafuta aina ya petroli na betri walizokuwa wamepora kwa wananchi. Juhudi za jeshi la polisi kwa kutafuta miili ya waliozama bado zinaendelea, na pia askari wetu wa zamiaji wanafanya jitihada za kuweza kufuatilia ili kuweza kupata silaha zilizotumika kwenye uhalifu huu. Nitoe wito kwa wananchi wa Kigoma kwamba watu wawili ambao maiti zao ziko mochwari wafike kutambua, kujua kama ni watu kutoka wapi. Lakini pia kwa wavuvi wanaovua ziwa Tanganyika, watakapoona miili imeibuka, miili ya watu watatu, ni kazi ambayo imefanywa na jeshi la polisi. Hivyo wito wangu pia bado kwa watu wanaojihusisha na uhalifu kwamba vitendo hivi havikubaliki kwa mkoa wa Kigoma. Vitendo vya utekaji kwa njia ya barabara sasa vimedhibitiwa, lakini sasa wamejipeleka kwenye maji, lakini nchi kavu tupo na majini tupo. Ni bora watu wakabadili maisha na wakafanya kazi halali kuliko kujihusisha na